Piece of sin.
Kumwambia mama ukweli wote.
Na vitu vingine unakuwa unakosea. Na unamwambia mama vitu vingine labda vandani unamwambia mama. Sio kutafuta mtu hata mzee labda tukakaa tukaongea.
Oulile, sikia. Vya chini vinafanya kazi wewe. Lini umefanya mapenzi? Ebyo ifo bikora iwe. Ebyo ifo mbikora.
Ah, ni kweli mama, lakini kuna changamoto kidogo zimetokea.
Sasa tulia, mwenzio ameniambia nataka niwasaidie.
Lakini haipaswi kumwambia wewe kama mama.
Mimi si ndiye mama yake na huyu binti?
Ulifikiria nini mpaka kumwambia mama hicho kitu?
Iwe na ndoto za harasi, hutaki kuzaa?
Wife, umekosea.
Amekosea nini?
Mama.
Huyu yuko sahihi. Wewe vya chini vinafanya kazi. Kama unaniletea ubishi, nitaondoka na mwanangu Melissa kule Bukoba kule. Kuna ulisi wa baba yake, kuna mashamba, aliyempunu, aliyente ng'ombe, mbuzi, kila kitu atalisi huyu.
Hapana mama.
Usinichukulie poa.
Hapana.
Aliyama juu nyumba kuzidi hizi hata zaidi ya 7. Wewe unaniletea jeuri.
Hapana,
Mimi ni muhaya typical.
Sawa, sote jeuri. Ila shida alipokuja kuanzia ni tofauti na jinsi. Mwenyewe pia jambo ambalo limetokea sio kama labda napenda. Pia naumia sana ndani ya moyo wangu. Yaani imetokea tu ghafla, sijui shida ilipoanzia wapi. Kwa hiyo nilikuwa natafuta muda niweze kuongea na mwenzangu, niweze kumwambia. Unajua ni kitu kumwambia kwa haraka haraka mke wako hawezi kuelewa kwa urahisi. Kwa hiyo nikawa natafuta namna ya kutafuta niweze kuongea naye, nikakosa. Nadhani yeye ndo amekuja kuambia wewe, lakini sio kwamba labda nimefanya kwa kupenda au nini, hapana. Mimi pia naumia sana. Nampenda sana mke wangu.
Mama bwana, sikiliza. Mimi kama ubishi wenyewe ndio huo. Mimi nimechoka, mimi naondoka.
Iwe leka le basi. Unaona sasa kasira mwenzio kaondoka, si ndivyo ulivyotaka sasa hivi?
Hapana mama, mimi sijapenda iwe hivi.
Hapana yankai sina iwe. Si unaona ameshaondoka. Majini ya Bukoba yameshapanda, maembe gaimuka, ulayemanya na iwe. Ah ah. Yaani sijakupenda hata robo.
Hapana mama, naomba nisamehe.
Yaani sijakufikiria kuwa mkwe wangu. Yaani umekaa tu mpaka mwenzio anachukua hatua ya kunipigia mimi simu. Hivyo yaani nimeuza vya kwangu ndio nimekuja huku. Hivi kweli una akili wewe?
Kidogo kupigia moja kwa moja simu au kuongea moja kwa moja simu. Oh, sio kama labda nilikuwa nashindwa, nilikuwa naweza, ila nilikuwa nataka njia ya kuongea na mwingine, labda nimpate mzee naweza kuongea naye ndani.
Mzee nakumisi.
Hapana. Shemeji, Rafu, hivi mna akili nyinyi?
We nini kwani?
Wewe hata aibu.
Shemeji, yaani muda mwingine unaboa wewe.
Sasa naboa nini jamani, kana kitu ambacho
Kupiga kelele. Nyinyi wenyewe mnajua dada ametoka afu sikiliza. Hii baki kuwa siri yako.
Kwa ndio mnaamua kunichangia si ndio?
Jifunze kubana mdomo huu mpumbavu wewe.
Usiniongeleshe wewe.
Niachie kwanza mtoto mshenzi.
Wewe vipi?
Niachie kwanza.
Hey, eti nikae kimya. Yaani mmekaa mnaning'inizana hapa kama zombi, eti nikae kimya. Yaani subiri nafuata huko kwa mnijui na hisi.
Ni kweli mke wangu. Yaani haya ni kazi tunachofanya na niko na wewe bega kwa bega, na hata huko napoenda kazini sio kwamba nawaza hivi vitu hivi zaidi ya kwanza. Waza wewe na niko na wewe Beneti kwa Beneti.
Ni sawa mume wangu, ndio maana nikaa nimekwambia unaniacha muda mrefu eh? Na mimi kusema kukusaliti siwezi kusema ukweli, kwa sababu wewe ndio unanipatia.
Oh. Wife,
Abi mume wangu.
nakuomba mara moja.
Nakuja kipenzi.
Ah, okay. Oh, wife.
Niambie mume wangu.
Vipi?
Poa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Unaonekana uko sawa. Mbona mapigo ya moyo yanaenda mbio? Nini shida? Kuna changamoto yoyote?
Changamoto ipo mume wangu.
Ndio.
Na sasa kwa wadogo zangu.
Alafu wife, mbona ni mara nyingi huwa nakuzuia usikae na pressure mama?
Niambie. Hamna baby. Wadogo zangu wanazingua sana.
Pole sana, lakini umesikia? Naomba toa pressure. Halafu the way mapigo ya moyo yanaenda mbio sana. Kuna mambo mengi kidogo. Unajua wife, yani sina mengi ya kuzungumza, lakini wewe mwenyewe unafahamu wewe ndo faraja yangu. Sina mwanamke mwingine wa kuweza kunipa faraja zaidi yako. Nadhani hilo unalitambua. Sasa napokuwa nakuona upo ndani ya hofu kiasi hiki, hata mimi inaninyima amani sana. Ukaujua kwamba wewe ndio chaguo langu na nakupenda sana.
Asante kwa hilo mume wangu.
Sasa hawa wadogo zako wanakukosesha amani hao, nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, yani vile ninavyoweza, the way nijaribu kuongea nao. Wasikupe pressure mama.
Ebintu ebindi notumia magezi. Hii ndo nini? Sugua na mchanga wewe. Hey, yani ndio maana sisi kwa haya hatufanyi hivyo. Alafu eti ni mtoto wa wewe, ni mtoto wa shangazi. Alafu wewe mzuri usioshe vyombo.
Ah, nenda. Nenda.
Jamani. Basi sikia, nikwambie kitu. Mimi maisha ya Dar es Salaam kweli nitayaweza? Dar es Salaam kila sehemu kuna mageti. Yaani mpaka mtu kuja kumuona unachelewa kuona watu. Yaani kila sehemu kuna mageti tu, mageti, mageti. Choo! Wewe. Hizi si soda hizi na juisi. Mbona umeweka kwenye majeneza? Wewe. Wewe soda zinakaa kwenye makreti. Unaweka kwenye majeneza.
Badilika wewe.
Wewe ndo mshamba.
Wewe.
Acha ushamba wewe. Utakuja kukamatwa na mapolisi. Haya, he. Yaani wewe una mandazi?
Sasa
Tuone. Unajua nyinyi mnakuaga na vimandazi sijui mnavitengeneza vipi. Juzi nimenunua vimandazi nimekuta vidogo. Sasa angalia vimandazi vidogo.
uwe makubwa hayo.
Ah, vimandazi vidogo sana hivi.
Wewe una tumbo ni?
Hivi vinini? Haya si mavi ya mbuzi haya.
Hapana.
Wewe.
Wewe mbona kama yani umetoka moshi juzi tu.
Nyinyi wa Dar es Salaam sijui mkoje. Yaani mnakuwa na vitu vingine mnashangaza sana.
Ndio maana wamekwambia tembea bonde.
Emu, basi nipe mkate, nipe mkate.
Kati ya shilingi ngapi huu?
Wewe nipe mkate. Mimi hivi siwezi kula. Unajua sisi tuna hela tuwezi tukala vitu kama hivi. Hebu nipe mkate.
Wewe kati 1600 au.
Unaona mkate kama huu sisi kwetu. Huu 500.
500?
Wewe nipe chenji yangu.
Ah.
500.
1200 hiyo.
Wewe acha kuniibia. Mimi mwenyewe mjanja hapa. Nimefika Dar es Salaam. Nipe chenji yangu niondoke.
Ah. Hii hapa chesi yangu.
Hapo sawa. Unataka kuniibia wakati mwenyewe najielewa. So ai shangazi huyu naye. Ananiagiza mimi, ananiagiza masabuni. Nikutane na mkate mzuri kama huu hapo. Mkate wenyewe nimeula wote.
Hapa nitaliagiza sabuni. Unaliagiza sabuni? Nitaonekana mjanja lini? Nimefika Dar es Salaam, acha nile nishibe. Tajua wenyewe huko. Hapo sasa sema nimeshiba sana sana.
Wasikupe pressure mama.
Sawa.
Sawa hivyo.
Sawa.
Yaani furaha yangu kukuona una amani.
Najua hiyo mume wangu.
Ndio. Kwani hasa tatizo lilikuwa ni nini mpaka wewe labda upo katika hali? Kwa sababu kwanza kitu cha kwanza umepungua sana wife.
Dharau. Sasa mdogo wangu Loveness anadharau sana.
Huyo Loveness hata mimi huwa nakaa sana nafikiria namna ya kufanya, kwa sababu mimi sina uwezo wa kuweza kumwambia atoke hapa nyumbani, kwa sababu ni nyumba yenu na the way mimi ni mume wako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine najua magumu kiasi gani unapitia kuhusu yangu mimi ninapokuwa labda nimetoka, lakini zoea hivi nimesharudi mke wangu, mimi nitafurahi.
Sawa baby.
Napenda sana.
Napenda pia.
Mimi nilichokuwa nakuomba ukaniandalia kidogo chakula, maana hapa tumboni wewe mwenyewe kama unavyojua chakula.
Nakujua wewe hauwezi kukaa na njaa mume wangu.
Sawa. Alafu kitu kingine usione ulikuwa unanitafuta WhatsApp unanikosa, sometimes kule nilipo mtandao ni changamoto. Kwa najua umepitia magumu wakati huo, lakini sijali. Sawa mami. Nenda kaniandalie chakula, sawa? Ah, poa poa. Alafu naomba umwambie Kimodo akipata muda aje aonane na mimi na mazungumzo naye.
Sawa.
Ya, okay, sawa.
Sababu wewe ndo unanipatia.
Na kweli mke wangu, wewe mwenyewe hapa nilipo namzuka kweli, yani siku nyingi mwanangu sijai na wewe sijai kukutana na mke wangu. Kwa hiyo mwanangu, leo tatizo lako yote inaisha, niko kwa ajili yako mpenzi wangu.
Kweli mume wangu, yani na hizo raha ulizokuwa nazo, yani nataka leo unipelekee upepo, maana sio moto, yani upepo. Leo tutashinda ndani mkutwa nzima, maana nimekumisi mume wangu. Siku ni nyingi, unaacha umenitelekeza. Nataka unipelekee upepo mpaka majirani wote leo wanitafute. Mama Kitezo yuko wapi? Niko ndani nimejifungia na wewe mume wangu. Nishachoka bwana. Mume wangu, tupande kwanza kitandani. Hivi hivi mudi bado haijakata, maana nimekumisi sana mume wangu. Tuinuke. Oh, kwanza. Oh, mbona leo nitaenjoy, maana mume wangu nimeshakwambia leo nataka unipelekee upepo, maana sio moto. Nataka upepo.